Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy, ambapo bwana Harmonize bwana amekuja na issue mpya kabisa. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepiga hatua kubwa na anafanya vitu vikubwa, yani kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba Harmonize ana make big moves. So kwa upande wa Harmonize bwana, tunafahamu kabisa kwamba ameachia benga ambayo sasa hivi ina takriban milioni 11 kule YouTube. Nazungumzia ile ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Attitude. So ni kwamba bwana Attitude, kwanza kabisa kabla hatujafika mbali, ni kwamba Attitude ya Harmonize imekuwa na mafanikio makubwa, na Harmonize ametoa ngoma ya kumsifia Mama Samia Suluhu. Ukiachana hilo, amefanya kama remix pia ya Attitude ambayo hiyo ameshuti na video. Ngoma ya kumsifia kawaida Mama Samia Suluhu ilikuwa ni ngoma ambayo amefanya Harmonize ambayo imetoka kama audio vision na ambayo inafahamika kwa jina la Tuvushe. Tuvushe, hiyo ndo ngoma ya Harmonize ya kumsifia Mama Samia Suluhu. Lakini baada ya hapo Harmonize bwana akaachia tena ngoma nyingine, ambapo wakati anatangaza ile issue ya Mama Samia, hiyo ngoma ya Mama Samia Suluhu ni mnamo kulikuwa kuna ile siku ya Mama Samia ambayo inafahamika kwamba Mama Samia Day, ambapo ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 6, ambapo Harmonize aliandika kwamba Mama Samia Day nchi nzima italitamka hili jina la mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa furaha, shangwe na vigeregele. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Harmonize. Lakini baada ya hapo akaachia hiyo ngoma ya Tuvushe ambayo ilikuwa imekuwa produced by Wambaga, ambayo ni producer ambaye amefanya hiyo ngoma. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Harmonize akaandika kwamba I told you is Mama Samia Suluhu Hassan Day another one, akaiachia hivyo. I am proud of my president, hashtag Tuvushe. So hicho ndio kitu ambacho alichokifanya Harmonize. Baada ya hapo sasa akaachia video pia, ambayo video hiyo bwana inaitwa Kazi Iendelee, ambayo ni remix vision ya wimbo ule wa mwanzoni kabisa wa Attitude, ambapo humo ndani bwana ni bonge moja la video kiukweli. Wameimba vizuri sana, na Awilo pia na yeye pia amegusia baadhi ya vitu pale, ameshirikishwa na yeye pia amemwimbia Mama Samia Suluhu akiwepo pia H Baba kama the way ile original Attitude ilivyo. So baada ya hapo sasa kuachia ngoma hiyo YouTube, akaposti Instagram pia kipande, kisha akaweka caption ambayo inasomeka kwamba taifa lilipata taharuki baada ya kuondokewa na rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, lakini Mungu wetu ni mjuaji zaidi na mwenye huruma. Kupitia chama katupatia chuma kingine na mambo yanaendelea kama kawaida. Mimi kama kijana Mtanzania mwanachama wa CCM Tanzania, kwa nini nisionyeshe furaha yangu kwa kuwa proud na rais wangu Samia Suluhu Hassan. Oya na wasalimu huko YouTube, itikieni kazi iendelee. Run it up, Jabulanto Nit, Suma Location 7 did it live on YouTube. So ameandika hivyo. So ni kwamba hiyo ilikuwa ni baada ya Harmonize kuachia hiyo ngoma ya kumsifia Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kusongesha gurudumu na kuhakikisha kwamba nchi inakwenda kule ambapo ilikuwa pia ni malengo ya mheshimiwa aliyefariki dunia, Mheshimiwa Magufuli. So baada ya hapo sasa, baada ya hayo yote kutokea, Harmonize bwana ameannounce tena kwamba anaachia tena kazi nyingine. Hiyo ni baada ya kuposti mafanikio ya ngoma yake ya Attitude ambayo ni ya kwake yeye H Baba na Awilo Longomba, ambapo ngoma hiyo bwana ime top chart kibao hapa Bongo kama vile za EFM, ime top chart za Clouds FM, ambapo Attitude imekuwa namba 1, namba 2 ikawa ni nyimbo ya Nobody ya Angela, namba 3 ni Mabantu na Kesha na Mario, namba 4 ikawa ni Dole Migo ya Kidata MC na Ali na Ibra, For You ya Mario ikawa namba 5, namba 6 ikawa ni Sitaki Tena, namba 7 ikawa ni Running to You, Namba 8 ikawa ni Kilometa ya Burna Boy, namba 9 ni Mbuzi ya Young Lunya na namba 10 ni I Do ya Winnie na Darasa. Pia vile vile ime top chart pia vile vile Attitude katika streaming platform ya Mdundo, ambapo huku pia ilikuwa number 1, na pia vile vile YouTube kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ilikuwa ina views milioni 11, views milioni 11, ambapo imetoka sasa hivi ina takribani ya mwezi hivi sasa. So baada ya hapo basi Harmonize akaandika kwamba are you ready for the next one? Kwamba Harmonize amejulisha hapo, manake ni kwamba vile ameshaweka announcement kwamba kama je watu, yani ameuliza mashabiki wake, je wako tayari kwa ngoma nyingine? Kumbuka tu kwamba ameshaachia ngoma takriban kama mbili hivi zinazohusiana na Mama Samia, lakini bado anataka kuachia ngoma nyingine kwa ajili ya burudani kwa Watanzania. So Harmonize naye pia ametangaza hivyo kwamba anataka kutoa nyimbo. Ukiangalia pia Alikiba huku upande mwingine ametangaza pia anatoa nyimbo back to back, na ameshaanza kwa kutoa ile ngoma yake ya Ndombolo. Lakini ukiachana na hiyo, kuna Diamond Platnumz naye pia amesema kwamba anataka kutoa ngoma hivi karibuni, yani siku sio nyingi. Lakini pia ukiachana na hayo yote ni kwamba amesema kwamba anafanya interview katika media yake redioni. Kuna vitu vingi sana anataka kuzungumzia, bila shaka itakuwa pia ni kwa ajili ya kupromote kazi yake hiyo mpya Diamond Platnumz, kwa sababu tumemuona akiwa na record lakini hajatoa ngoma kwa kipindi kirefu kidogo na watu wamemesa. So kwa ujio huu hapa wa Harmonize, baada ya kuuliza kwamba wako taje, watu wako tayari kwa ngoma yake mpya, ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Senene amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa anaitwa Sofia Foniki amesema kwamba hivi kwa mwaka huu katoa ngoma ngapi? Ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Reki Michael amesema kwamba bwana, ile yakili imefika wapi jamani? Yani jamaa ana haha. Huyu hapa mwingine anaitwa Brave the Wine 360 amesema kwamba bwana, bado Chidi na Kili hawajatamba mjini bwana, au ndo Muhaho? Huyu ameuliza. Huyu hapa anaitwa Daudi United amesema kwamba Daudi United amesema kwamba bwana, huyu jamaa anaiga. Kuna comment nyingine hapa, huyu hapa si mwingine bali watu wengi sana wamesema unaiga. Kuna mtu anaitwa Mkali Mwake amesema bwana yeye atoe tu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Try GHT amesema kwamba bwana Platnumz atangaza kutoa ngoma na yeye pia anataka kutoa, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana ndiye aliyeanza kitambo tu. Amesema kwamba huyu anaitwa Dela Official Cheche amesema kwamba Diamond alishatangaza kitambo, yani alianza kitambo kusema kwamba anatoa ngoma. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni kwamba Harmonize ameamua naye pia anataka kuja na ngoma. Diamond ametangaza ngoma na Kiba naye pia kule upande wa pili alisema kwamba anataka kuwa anatoa ngoma back to back, yani ngoma juu ya ngoma mpaka pale atakapotoa album. Kumbuka pia wasanii wote hawa watatu pia walishatangaza kwamba wanataka kutoa album mwaka huu. Diamond anatoa album mwaka huu, Harmonize the same thing, na Alikiba naye pia alisema kwamba atatoa album mwaka huu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Nitakuletea update zaidi kwa takriban mambo atakavyozidi kujitokeza. Cha msingi zaidi kwako wewe ni kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.